Na somo letu kama nilivyokuwa nimesema, naendelea kufundisha kweli na uongo, na mimi naendelea kuwapongeza wale ambao mna njaa ya kujifunza, kwa sababu tunaishi katika zama za kudanganywa na kudanganyika, na kwa hiyo watu wanaodhani kwamba Ukristo ni matukio wataendelea kudanganywa na kudanganyika, lakini wale wanaojua Ukristo ni maisha watajifunza kujua maisha ya Ukristo ni maisha ya namna gani. Haleluya! Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Nilikuwa nazungumza kipengele, kwanza niwarudishe kuwapa mtiririko, kwa sababu wengine na kuwepo na kutokuwepo, kuwepo na kutokuwepo. Kwa hiyo mwingine anakosa mtiririko, hajui tuko wapi. Lakini somo ninalofundisha linaitwa Mtaifahamu Kweli, na ndilo somo kuu, na nimelianza muda mrefu, nadhani ilikuwa mwezi wa 5 kama ninakumbuka vizuri, ndio naendelea nalo pole pole. Na nilifundisha vipengele vinavyohusiana na kuijua kweli, kweli ni nini, na nikazungumza kwa mtiririko mrefu mambo yote yanayohusiana na kweli, sifa za kweli, tabia za kweli na mambo kadha wa kadha niliyasema, na baadaye nikahamia kwenye kipengele cha pili kinachoitwa uongo. Na msingi wangu ulikuwa unamaanisha kusema kwamba huwezi ukasema kitu fulani ni uongo mpaka uwe unaweza kujua kitu kipi ni kweli. Kwa sababu kama hujui kipi ni kweli, unaweza kudhani kilicho kweli ndicho uongo na kilicho uongo ndicho kweli. Kwa sababu hujui kweli ni nini, kwa unaweza kudhani kilicho kweli ndiyo uongo, na ndicho kinachotokea sasa hivi. Wengi sana wanaishi katika Ukristo wa sasa wa kudhania kweli ndiyo uongo na halafu uongo ndiyo kweli, kwa sababu hawajui kutofautisha kipi ni kweli. Ili kitu kiitwe kweli kinakuwa na sifa zipi zinazokifanya kiwe kiqualify kuwa kweli. Haleluya. Kweli sio maneno tu ya kinywa, kweli ni mambo mengi, kama siwezi kurudi nilikokwisha kufundisha tayari, lakini kweli ni mambo mengi kama nilivyokwisha kuwapa nuru ya nini ni kweli. Na kwa hiyo kama huwezi kujua kweli katika upana ule na upeo ule ambao nilifundisha, unaweza kudhani kweli ndio uongo na ukadhani uongo ndio kweli, na ndicho kinachotokea. Kwa baada ya kuwa nimezungumza kwa kirefu sana kuhusiana na kitu kinachoitwa kweli nini na sifa zake na tabia zake na mambo kadha wa kadha kuhusiana na kweli, na nakumbuka miongoni mwa vipengele nilizungumza pia kipengele kimoja kilikuwa kinaitwa watu wa kweli. Mtu akiitwa mtu wa kweli anakuwa anaonekanaje, ni wa aina gani anaitwa mtu wa kweli? Nilifundisha hata vitu vyote hivyo, mtu wa kweli. Kuna watu wa kweli na kuna watu ni bandia, yani ni wa uongo kwa maneno mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Musa alipokuwa anatafuta watumishi watakaotumika naye kwenye nyumba ya Mungu, watu watakaomsaidia kutoa mashauri na kuhukumu wana wa Israeli, Yethro alimshauri miongoni mwa sifa aziangalie, mojawapo aangalie wanaitwa watu wa kweli. Na ndipo nilipotoa hilo neno linaloitwa watu wa kweli, na nikatumia muda mrefu kutenganisha, kutofautishia mtu wa kweli ni mtu wa namna gani na mtu asiye mtu wa kweli ni mtu wa namna gani. Haleluya. Mungu alimwambia ukitaka kupata watu wa kusaidia usichukue tu, tafuta watu wa kweli. Mojawapo ya sifa nyingine ilikuwa ni watu wenye uwezo. Watu wa kweli. Unajua kuna watu wana uwezo lakini si watu wa kweli. Mnaelewa vizuri? Kuna watu wanaweza kuwa na uwezo wa vitu kadha wa kadha, lakini bahati mbaya si watu wa kweli. Kwa hiyo akasema utafute watu wenye combination ya hizo sifa, ni watu wa kweli lakini pia ni watu wenye uwezo. Watu wa kweli pia wawe watu wenye uwezo wa kusaidia katika jambo hili la kusimamia masuala ya maelfu na mamia na hamsini na makumi. Wao watu wa kweli, lakini pia watu wenye uwezo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Sasa tuna changamoto ya kutokuwa na watu wa kweli wengi, japo kwa wengi wana uwezo, lakini wanakosa sifa ya kuwa watu wa kweli. Haleluya. Watu wa kweli, sisemi wanaosema kweli. Mtu wa kweli, nishasema sifa nyingi zinazompambanua mtu wa kweli, sio tu maneno anayosema ya kweli. Hiyo ni kipengele kidogo miongoni mwa mambo yanamfanya mtu kuwa mtu wa kweli. Haleluya, haleluya. Baadaye nikaja kwenye kitu kinaitwa uongo. Ili ujue uongo lazima ujue kweli kwanza. Kwa hiyo nilianza na kweli ili nikisema uongo, nikifundisha uongo, watu wajue uongo hakulinganisha na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nilisema kwani nafundisha somo hili? Nafundisha somo hili kwa sababu tunaishi kwenye zama ambazo udanganyifu ni mwingi, na kwa hiyo lazima tujifunze. Na udanganyifu huu umewafanya hata wanaodhani wanaona wengine ndio wadanganyifu, kumbe kule kuona hivyo kwenyewe ndio uongo wenyewe. Haleluya. Ulisha kusoma sala ya Farisayo na mtoza ushuru. Mtoza ushuru anajulikana sifa zake, kuibia, kubambikiza watu kodi za uongo uongo, kufanya nini, rushwa na kadhalika. Kwa Farisayo na hajai, Farisayo hali rushwa sehemu. Ndio Farisayo alikuwa ni watu hawawezi kula rushwa mahali popote. Unaelewa vizuri? Farisayo haendi kudanganya maneno ya uzushi uzushi wa mitaani. Farisayo huwezi kumkuta huko. Farisayo kila ibada yupo, hakosi ibada. Unajua Farisayo hakosagi ibada. Umeelewa vizuri? Farisayo kila ibada yupo. Farisayo hana sadaka sio toa, mpaka na zaka haachi kutoa. Farisayo anazitoa zaka. Huwezi kumweka miongoni mwa wasiolipa zaka Farisayo. Farisayo analipa zaka. Kwa wala mtu mwenye sifa za ufarisayo unaweza usimweke hata miongoni mwa Wakristo wasiolipa zaka. Hayumo. Farisayo analipa zaka. Farisayo anafunga, hakuepagi maombi ya mifungo. Kwa wale ambao tukitazama mifungo hawamo, mafarisayo hawamo. Mafarisayo wanafunga. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafarisayo hakuna mifungo, wakiomba sio maombi ya dakika tatu. Usifikiri Farisayo ni yule anaombaga anashindwa baada ya dakika tatu maombi yameisha. Farisayo anapiga ya kutosha. Sala ndefu. Farisayo hakaukiwi maombi, anaomba kweli. Yaani ukitaka kujua Farisayo unabidi kuchimba vizuri zaidi, kwa sababu kuna watu wanadhani ndio Mafarisayo, kumbe wanaodhani Mafarisayo ndio Mafarisayo ndio wenyewe Mafarisayo. Vizuri. Mnaelewa vizuri nachoongea? Haleluya. Kwa Farisayo akakaa sehemu anaomba, anajua jamaa ambaye kwa kawaida anajulikana ni mwizi, mpaka jamii nzima inamjua ni mwizi, ni mtapeli, anabambikiza makodi watu. Akaenda akajua huyu hata, akajipinda sehemu mbele za Mungu. Mungu, mimi sio kama yule. Mimi kama mnavyoelewa nalipa zaka. Nasali, nafunga si mara ngapi? Umeelewa vizuri? Kwa kuna watu wanaodhani waongo ndio waongo, kumbe kule kudhani wale ndio waongo, hiyo hiyo ndio uongo. Umeelewa vizuri? Yaani Farisayo kumdhania yule mtoza ushuru ndio mwenye dhambi, kumbe hiyo hiyo ndio dhambi kwake. Mnaelewa ninachoongea? Ile ile kumwangalia yule mwenzake kama mwenye dhambi, kumbe hiyo hiyo ndio dhambi ambayo yuko anaitenda.
Kwa akawa anatenda dhambi ndani ya maombi. Yaani kwenye kuomba ambapo mtu anadhani yuko mbele za Bwana, kumbe humo ndio yumo anatenda dhambi. Yuma anaomba lakini ndio yumo, yani hivyo hivyo kuomba kwake ndio kutenda dhambi kwenyewe. Naelewa ninachohubiri hapa? Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo ni vizuri sana ninaposema mtu wa kweli, una mambo mengi ya kuelewa kuhusu mtu wa kweli, mtu wa namna gani. Haleluya. Kwa katika sensi ile Farisayo alikuwa anaonyesha jinsi asivyo mtu wa kweli. Ni mtu wa uongo. Is a false person. Falsehood. Mnafahamu kitu kinaitwa falsehood? That was falsehood. Wale wanaojua Kiingereza ni falsehood, yani uongo. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa ili jambo kusema uongo na ukweli ni jambo linahitaji Mungu akupe uwezo wa kuelewa zaidi ya vitu vya karibu karibu unavyovitazama na kusema huu ni uongo, huu ni kweli. Haleluya. Ili uondoke kwenye mtego wa kudhani uongo ndio kweli, halafu kweli ndio ite uongo. Kumbe ile sala yule jamaa alikuwa anadhania sio ya kweli, mbele za Mungu ndio ya kweli. Ile sala ya yule nani, mtoza ushuru, ambayo kwa haraka haraka na kwa kadri ambavyo Farisayo alivyokuwa anamfahamu hata jana alivyomwona, akawa anajua hii sala anayosali huyu mtoza ushuru ni sala feki, kumbe ndio yenyewe. Haleluya. Kumbe ndio ya kweli. Na hii ya kwake anaodhani ndio ya kweli, kumbe ndio ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa nimefika kwenye kipengele kinachoongelea siku za mwisho na nguvu ya uongo au nguvu ya udanganyifu. Siku za mwisho na nguvu ya uongo au nguvu ya udanganyifu. Nitumia mistari miwili au vifungu viwili vya maandiko ambavyo vyote vimeandikwa katika waraka wa Mtume Paulo kwa Timotheo. Kifungu kimoja kiko katika waraka wa kwanza sura 4 mstari wa kwanza, na kingine kiko waraka wa pili sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 9, kinachosema, kile cha kwanza kinasema siku za mwisho wengi watajitenga na imani na kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Nikatumia muda mrefu wa kutosha kuongelea hicho kitu kinachoitwa imani. Ni imani gani watajitenga nayo? Nikafafanua tofauti mbalimbali za muktadha. Unaposema imani, unasema neno imani katika muktadha upi? Na andiko hapa ilikuwa naongelea imani katika muktadha upi? Nikakwambia ilikuwa naongelea imani katika muktadha wa msimamo wa kimafundisho, kwamba ni fundisho lipi ambalo wanalisimamia watu. Kulikuwa na fundisho miaka ile inaitwa fundisho la mitume, ambalo hasa ilikuwa imani halisi kutoka kwa Yesu Kristo aileta duniani, ambayo Yuda anasema mmejijenga juu ya imani iliyo takatifu sana, a very holy faith. Sio imani ya kuzuia mbu. We mbu, kwa jina la Yesu nina imani ya kutumia neti na mbu haniumi, na kufungia upande ule unakaa kule, halafu mimi nalala hapa, mbu hukatizi hapo, kwa imani katika jina la Yesu. Siongelei hiyo. Hiyo inawezekana, lakini inaitwa imani ya kutenda muujiza. Tutakwenda pamoja. Lakini tunazungumza imani ya msimamo wa kifundisho. Haleluya. Kanuni wanazoziishi watu za imani, ambayo Mitume walikuwa naita fundisho la mitume, ambalo ndio juu yake kanisa la Agano Jipya lilijengwa. Wakati mwingine inaitwa fundisho la kanisa la Agano Jipya. Haleluya. A New Testament Church Doctrine. Fundisho la kanisa la Agano Jipya. Kusema wewe ni wa kanisa la Agano Jipya, kile ambacho mtu wa kanisa la Agano Jipya anasimamia kilichotoka kwa mitume wa kwanza. Haleluya. Paulo anaandikia na anasema siku za mwisho wengine watatoka kwenye hiki, watatoka kwenye huu msingi. Haleluya. Wengine siku za mwisho wataacha huu msingi, wataanzisha vitu vingine, wataondoka kwenye huu msingi uliojengwa na mitume walioanzisha kanisa la Agano Jipya, wataanzisha misingi mingine. Haleluya. Watazalisha mafundisho mengine ambayo hayakujengwa juu ya mafundisho yaliyofundishwa na mitume waliojenga kanisa la kwanza la Agano Jipya. Yuda akiwa anaieleza hiyo imani, anaita imani takatifu sana. Naomba nisome Yuda hapa mstari wa 20. Bali ninyi wapenzi, mkijijenga juu ya imani yenu iliyo takatifu. Anaposema mkijijenga juu ya imani, anaongelea mkijijenga juu ya fundisho la msimamo fulani, la kanuni fulani. Haleluya. Mkijijenga juu ya imani iliyo takatifu sana na kuomba katika Roho Mtakatifu, jilindeni katika upendo wa Mungu, huku mkingojea rehema ya Bwana wetu Yesu Kristo hata mpate uzima milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema watajitenga na imani, maanake wataacha mafundisho yaliyojenga kanisa la Agano Jipya, wataacha misingi ya imani ya kanisa la Agano Jipya, wataanza kutengeneza mafundisho mengine mengine. Tunakwenda pamoja. Watahama kutoka kwenye fundisho lililojenga msingi wa imani ya kanisa la Agano Jipya, wataanza kujijenga juu ya mafundisho yenye misingi mingine mingine. Ndio maana ya kusema watajitenga na imani, wataanza kusikiliza roho zidanganyazo pamoja na mafundisho ya mashetani. Haleluya, watu wa Mungu. Haleluya. Kwa hiyo nikasema vitu kadha wa kadha, pengine kama viwili ambavyo sivirudii leo. Nikasema leo naanza kipengele kinasema moja ya mambo ambayo ni ishara ya upotovu katika siku za mwisho ni giza kuchukua mfano wa nuru na watu wasiweze kupambanua kati ya giza na nuru. Na sababu kubwa, tuko pamoja? Na sababu kubwa itakayowafanya watu wasiwe na uwezo wa kupambanua kipi ni giza na kipi ni nuru, kwa sababu vina namna fulani ya mfanano. Giza litajifananisha kama ni nuru, bali pengine Paulo anasema malaika wa giza atajifananisha kama malaika wa nuru. Haleluya. Giza litajifananisha kama nuru, Na watu wasiweze kupambanua kabisa kati ya giza na nuru. Sababu ni kwa sababu watu wataweka msisitizo mkubwa sana kwenye neno andiko na kuacha msisitizo wa neno pumzi. Kiingereza chake kinasema written, kutakuwa na msisitizo mkubwa kwenye written word na kuachwa kabisa kabisa kwenye kitu kinaitwa inspired word, neno lililoandikwa, ndio nimeita neno andiko. Neno pumzi inamaanisha neno lililovuviwa, neno lenye uvuvio. Haleluya. Na kinyume chake, wengine watakwenda kinyume chake, wataweka mkazo zaidi neno vuvio na kuhama kabisa kabisa kwenye neno andiko. Hizo extremes mbili, yani huko kukaa kwenye pande mbili, yani mmoja amekaa upande huu jumla jumla, kule hataki kuwepo, na mwingine yuko huku jumla jumla, yani yeye ukimwambia maandiko hataki kuelewa chochote, ila mwambie tu ufunuo, sawa. Na mwingine usimwambie ufunuo kabisa chochote kuhusiana na ufunuo, we mwambie tu maandiko, yeye naye amekaa upande huu. Hawa watu wote wana hatari ya kupotea au wana hatari ya kuishi ndani ya uongo. Sawa sawa. Huyu anayesisitiza zaidi neno vuvio au neno lilovuviwa ni mtu wa mafunuo tu. Haleluya. Huyu wa neno andiko hataki kusikia kuhusu mafunuo, naye ni mtu wa maandiko tu. Wote wawili wana hatari ya kuanzisha imani ya uongo au kukaa kwenye imani ya uongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote hizi extremes mbili zote zina hatari ya kuzalisha kitu kingine ambacho kitapotosha watu. Ndio maana una uwezekano wa kukuta wana maandiko mashuhuri ambao umeacha nafasi ya Roho wa Mungu kabisa kwenye maandiko na kwenye mafundisho. Wanatafuta hata maandiko ya kuhalalisha dhambi wanazotenda wao, na ni wataalamu. Usisha kwenda mahakamani ukakutana wanasheria wanavyogeuza mambo. Wanatumia sheria zile zile wanageuza mambo, kilichokuwa halisi kinakuwa sio halisi, lakini ni sheria pia, na vifungu wanakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na wanasheria wa maandiko wapo. Yaani andiko ana uwezo wa kulipeleka limsaidie kwa lolote, hata kama ni kumsaidia anguko, na kalijengea hoja. Lakini angekuwa ni mtu anaishi ndani ya uvuvio, Roho wa Mungu anayevuvia andiko asingempa amani kwa wenye hiyo tabia. Huwezi kuthubutu, kwa sababu ukithubutu hata amani hutapata. Taka kutumia andiko ulitumia likusaidia kutenda dhambi, itakataa. Jina la Yesu libarikiwe. Itakataa. Haleluya, watu wa Mungu.
Kuna watu ni wataalamu, wamepitia theological seminaries za kila aina, wana mpaka na PhD za hayo masuala, lakini pamoja na hizo PhD wanajua kila kitu, mpeleke wapi. Lakini humo humo anakunywa na pombe na maandiko na degree ya theolojia nayo, na ataitengenezea fundisho na atakuonyesha isivyo na shida kabisa kunywa pombe kwa njia ya maandiko. Atakuhakikishia kwa njia ya maandiko kunywa pombe sio dhambi. Tunakwenda pamoja. Huyu hajatengeneza fundisho. Sasa ameshaunda doctrine tayari. Sasa anaweza kufundisha watu. Sasa anaweza kupata wafuasi. Haleluya. Kuna huyu naye mpaka sauti. Yaani Biblia sasa haina kazi, ni sauti tu. Haleluya. Kuna watu wanaishi Biblia imeshakosa kazi. Wao maisha yao ni sauti. Haleluya. Mpendwa, twende tukasali saa ibada. Namsikiza Roho kama ananiruhusu kwenda kanisani leo au. Yaani kwenda kanisani nataka msikilize Roho. Tunakwenda pamoja. Kama Roho hajasema leo, naona kama si mpango wa Mungu niende kanisani. Roho hajaniambia chochote. Haleluya. Atatengeneza imani ambayo mpaka ujisikie au usikie. Haleluya. Biblia inafika mahali na inakuwa demoted, inaondolewa kabisa. Hata kama litatumika andiko, lazima litumike andiko kutokana na ufunuo fulani, ndoto fulani. Kama andiko halifiti kwenye ndoto fulani, hutalisikia lina matumizi tena. Jina la Yesu libarikiwe. Hawa nao ndio wanaozalisha vitu. Na mtu mmoja aliwahi kupata ufunuo wa kugeuza wachawi kuwa jogoo. Kamgeuza halafu akachinjwa kaliwa. Nikasema utaratibu ungeendelea mngekuwa mzuri. Si tutawamaliza. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Akikutazama hivi, we mama, ninavyokuona naona kama umefungiwa kuzimu kule, tena sio kuzimu. Mimi niliwahi kusikia watu walishuhudiwa Sentozi imeshamtoa kwenye kuzimu ya China. Nikashukuru kama ulishanitoa, ungesema umenifungia huko, yeye ndio tatizo. Lakini kama nikomboa kuna shida tena? Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umeshanitoa kuzimu ya China, kwani kuna shida gani? Lakini sasa issue ni kwa andiko lipi na ni kwa fundisho lipi kila nchi na kuzimu yake. Na ni wapi kwenye Biblia tunakuta kuzimu nayo ina mipaka ya kijiografia kama kwa kufuata jiografia za duniani? Kuna kuzimu ya Kenya, kuna kuzimu ya Tanzania, kuna kuzimu ya Burundi. Hilo fundisho limetokea wapi? Nawapa mifano rahisi. Fundisho kama hilo limetoka wapi? Limezaliwa kwenye maarifa yapi? Kwenye Biblia ipi? Unapoitazama misingi ya kanisa la Agano Jipya, hilo unalitoa wapi? Kwa kuna vitu nakuta vinaendelea, ukitazama kwenye misingi iliyojenga kanisa la Agano Jipya, unashindwa kujua mtu hii nayo kaitoa wapi.
Haleluya. Ni kwa sababu alienda kwenye extreme fulani, alianzia kwenye extreme, alianza kuwa na amini mafunuo, halafu akaacha maandiko. Kumbe Biblia inachotaka, inataka maandiko tuyatumie, lakini tuyatumie katika uvuvio nyakati zote. Na Biblia inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu. Lile neno pumzi ndio kwa Kiswahili inaitwa uvuvio. Every inspired word of God. Haleluya. Walioandika Biblia wote waliandikwa kwa uvuvio. Iliandikwa kwa miaka mingi Biblia. Watu walioandika Biblia hawakuonana wengine, kwa sababu Biblia iliandikwa kwa kipindi cha miaka kama 1500. Yaani wa kwanza aliandika kitabu kilichotangulia kuandika na aliandikwa cha mwisho, waliishi tofauti ya miaka 1500 katikati hapo. Kwa hata hawakuonana, hawajuani. Lakini kuisoma Biblia unakuta walichoandika kinahusiana. Kilichofanya maandiko yahusiane na walioandika ni watu hawakuonana hata kuonana, ni inspiration, uvuvio. Uvuvio uliomtumia yule kuandika ndio umemtumia na huyu kuandika. Ndio maana waandika kitu chenye ujumbe mmoja. Sasa sisi walioandika waliandika kwa uvuvio, na si tukataka tuitumie pasipo uvuvio, tutapotelea humo. Zamani nilipokuwa mdogo nilikaa katika jamii ya watu ambao Biblia imewashinda kabisa kuielewa, wakawa wanaita Biblia ni msitu. Unapoteleaga. Ukishasikia mtu ameanza kusema Biblia ni msitu, ujue huyu ameenda. Haleluya. Si kama miaka hii sijawasikia hivi karibuni, lakini miaka ile ya ujana wangu ndo tumeokoka okoka enzi zile, neno Biblia ni msitu lilikuwa linasemwa mara nyingi na watu wengi, na hata wachungaji walikuwa wanalisema Biblia ni msitu. Sasa hii nayo inatokea wapi? Biblia ni msitu. Biblia ilikuwaje msitu? Maandiko yamesema yaliyofichwa ni kwa ajili ya Mungu, yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu na watoto wetu. Sasa Mungu ametuletea hili neno, linakuwaje msitu tena? Tusilielewe. Mpaka watu wanasema unaweza kupotelea humo. Unapoteaje? Mungu alileta lituongoze, tunapoteaje tena? Biblia inageukaje kutupoteza? Haleluya. Mungu alitoa Biblia ipoteze watu. Kwa nini itokee watu wanaanza kueneza habari na halafu akiwa anahubiri amesimama? Asante mchungaji, umenisaidia, hata wachungaji. Kwa hiyo maana yake inafundishwa mpaka madhabahuni. Madhabahuni mtu anasimama anaambia watu Biblia ni msitu, unaweza ukapotelea humo. Sasa umekuja kufanya nini? Toka. Haleluya. Wewe unahubiri Biblia halafu unatuambia Biblia inaweza kutupoteza. Sasa umekuja kufanya nini? Usiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Ni kwa sababu watu wameondoa jambo linaloitwa uvuvio kwenye Biblia. Waitumie tu kama maandishi ya kawaida. Kumbe Biblia inatakiwa iwe na nguvu, na kinachofanya Biblia iwe na nguvu ni Roho Mtakatifu. Watu wanatakiwa wasome Biblia katika nguvu za Roho Mtakatifu, waongee habari ya Biblia katika nguvu za Roho Mtakatifu, wafundishe Biblia katika nguvu za Roho Mtakatifu. Jina la Yesu libarikiwe.
Roho Mtakatifu anatutia ufahamu, anatutia maarifa, anatu enlighten, anatupa mwanga mpana zaidi. Tunapokuwa tunasoma maandiko katika Roho Mtakatifu, Roho wa Mungu anatupa mwanga zaidi. Sasa mtu anawaza kupotea tena msituni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa ni mtu alienda ile extreme niliyokuwa naiongelea. Yuko upande ule. Anasema Biblia jamani, kae nayo chonjo, unaweza ukapotea nayo. Kuna mtu mmoja alimwambia Paulo neno kama hilo hilo. Paulo anaongea maandiko, ananukua, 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 anawapa, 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 anajitetea mbele ya Agripa. Jamaa mmoja akamwambia Paulo, wewe kusoma kwako kwingi kumekuharibu akili. Paulo alikuwa anawapa maandiko, amejaa Roho Mtakatifu, halafu anawapa andiko baada ya andiko. Haleluya. Anawapa andiko juu ya andiko. Anatoka hili anasema nabii fulani akasema hivi, nabii fulani alisema hivi, anakwenda anakwenda, mwisho jamaa vikamchanganya, akasema wewe Paulo umechanganyikiwa sasa. Umesoma mno. Paulo unajua alikuwa amesoma nini? Alikuwa amesoma Biblia. Paulo hakuwa na degree ya udongo kama ya kwangu. Alikuwa na degree kama zilikuwa kupima kwa kutumia vigezo vya degree, ilikuwa ni degree ya kusoma Torati. Maana alikuwa Farisayo. Alikuwa msomi mkubwa wa Torati mpaka akafika level ya kupata cheo cha Ufarisayo. Alichosoma ni Biblia. Na kabla hajaokoka akapata Roho Mtakatifu, ni kweli alipotelea humo. Ndio maana alikuwa anaua watu wa Mungu. Lakini baadaye alipookoka akapata Roho Mtakatifu, maandiko yale yale aliyokuwa anatumia kuua, maandiko yale yale akayatumia kuhubiri Injili na kuwaleta watu kwa Yesu. Kwa nini? Nini kimetofautisha? Inspiration, uvuvio. Maandiko yalipokosa uvuvio yaliua, yalipopata uvuvio yakaokoa. Maandiko yale yale. Jina la Yesu libarikiwe. Nirudie hilo neno, nadhani la muhimu sana. Maandiko yale yale yalipotumiwa bila uvuvio yaliua, lakini maandiko yale yale yalipotumiwa kwa uvuvio yakaokoa. Tofauti ilikuwa ni uvuvio. Maandiko yalikuwa ni yale yale. Kilichobadilika ni pumzi ya Mungu. Mwanzoni yalitumiwa pasipo pumzi wa Mungu yakaua. Baadaye yalipotumiwa kwa pumzi ya Mungu yakaokoa. Sio ukisikia mtu anasema Biblia inapoteza, anatumia Biblia pasipo pumzi ya Mungu. Mimi nasema Biblia haieleweki. Haieleweki kwa sababu unaitumia na kuisoma pasipo pumzi ya Mungu. Jina la Yesu libarikiwe. Biblia haieleweki. Biblia ni ngumu. Ngumu wapi? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Kwa hizo extreme mbili zote zimezaa upotevu. Na bahati mbaya pande hizi mbili wote wanatazamana kama wamepotea. Haleluya. Sasa mtu aliyepotelea kwenye ndoto na sauti na maono, siku moja anakuambia Mungu amenifunulia leo, yaani wewe hutakuna kula miaka yote, utaishi kwa roho. Mnakutana miaka miwili, njaa imeshamkaba, anakula ugali kuliko wewe. Ndio yule aliyesema miaka miwili iliyopita, Bwana amenifunulia nitakuwa siri, nitaishi kwa nguvu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Miaka miwili kile kitu kilishaisha, anakula ugali tena na kuzidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakutana mtu ananiambia Mungu amesema amenipaka mafuta, kileta udongo wa shambani kwako nikauombea, wewe uapply popote unafanya kazi. Mwisho itaenda, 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 neema ya udongo itakosa fashion. Hivi vitu vinaenda kwa fashion, unajua.
Kuna miaka fashion ilikuwa ni kuanguka. Yaani ukiombea watu wasianguke upako huna. Siku hizi kuanguka sio muhimu. Tunakwenda pamoja. Wote nadhani tunakubaliana na mimi. Utaratibu wa kuanguka siku hizi sio muhimu sana, wala hauongelewi. Lakini kuna miaka kila mtu alikuwa anaitafuta hiyo. Yaani lazima useme jina la Yesu, alafu watu wake yes. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna huanguka naanza kuwekea mikono, hakikisha umemsukuma vya kutosha. Pole. Haleluya. Unaona raha akianguka upako. Sasa imeshaisha, siku hizi watu hawaiongei kabisa. Watu sasa wanaongea vitambaa, udongo na vitu vya namna hiyo. Sasa nikuhakikishie kuna siku fashion itaisha. Umeelewa vizuri? Aliyewahi kusema Mungu amenipa neema ya kuangusha, siku hizi haangushi na bado anahubiri. Na hajatuambia ile neema aliambiwa tena lini kwamba imeondolewa. Mnanielewa? Kuna siku aliyetuambia kwamba Bwana amempa ufunuo wa udongo, akiubariki unafanya kazi kila mahali. Kuna siku itakuwa haiingizi, yani haiuziki sokoni. Watu wamehamia fashion nyingine, na hata kuwa huko hata tuambie ule ufunuo ulifia wapi. Tunakwenda pamoja. Siku ikifika haifanyi kazi au fashion imepita, watu wanaenda na jambo lingine. Yaani wa hiyo enzi hizo wa udongo hawapati watu. Zitakuja nyakati wa udongo watakuwa hawapati. Kutakuwa na wengine watakuwa wamezaliwa na wamepata ufunuo mwingine ambao sasa wakati huo ndio utakuwa unavuta. Na utamkuta amehamia. Lakini amesahau aliwahi kutuambia Bwana amefanyaje? Amenipa ufunuo huu. Tunakwenda pamoja. Kwa hiyo hawa nao watakosa cha kusema, kwa sababu vitu vinakwenda na dunia inavyobadilika na mambo yanavyobadilika, mahitaji yanavyobadilika. Mwisho tutakuja kukutana na wale upande wa pili, nao wamekuwa kama Paulo, wanaohubiri kwa maandiko kunywa pombe si dhambi, na wana maandiko ya kutosha yasiyo na uvuvio. Kuna siku Kristo atakuwa ameshakutana nao, hawanywi pombe na wanazungumza jinsi pombe ilivyo dhambi. Tunakwenda pamoja, watu wa Mungu. Kwa hiyo hizi extremes zote kanisa lazima lijue hazikusimama kwenye fundisho lilojenga kanisa la Agano Jipya. Kanisa la Agano Jipya limejengwa katika misingi ya neno la Mungu lililoandikwa, lakini linalotumiwa na watu katika nguvu za Roho Mtakatifu. Sawa sawa. Ndani mwake kuna nguvu za kuponya, ndani mwake kuna nguvu za kutenda miujiza, ndani mwake kuna nguvu za kubariki, kuna nguvu za kufungua. Neno lililovuviwa, neno lenye pumzi ya Mungu. Uanguke usianguke, neno lililovuviwa linakuponya. Haleluya, haleluya. Tunakwenda pamoja. Uwe umeapply kitambaa au mafuta au chochote au huja apply, neno lenye uvuvio linakuponya, linakubariki. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, na kuonya watu makosa yao. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Kwa haya maeneo mawili nimesema ni muhimu sana kanisa kujua kwamba yote si salama. Yote si salama na ni mlango wa upotevu, na yana characterize siku za mwisho. Niseme tena andiko hili katika kitabu cha Wakorinto sura 3 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Wakorinto wa pili, waraka wa pili. Wangapi wanaamini kama wananielewa? Barikiwe sana. Nimesema sura ngapi? Mstari wa kwanza mpaka wa 6. Je, tunaanza kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai. Ninyi ni barua imeandikwa kwa wino gani? Kwa wino gani? Roho Mtakatifu. Haleluya. Si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Kristo, si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu. Naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya. Wa agano gani? Ndiye anayetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua, bali Roho huhuisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka nikupe scenario mbili ambazo practically, yani kivitendo, zinathibitisha neno hili, andiko huua bali Roho hufanyaje? Yani andiko likivuviwa na Roho inahuisha. Haleluya. Nataka nikuonyeshe mahali andiko liliua. Kutoka 32 sura ya 15, mstari wa 15 mpaka wa 28, na Matendo ya Mitume sura ya 2. Hatutasoma mistari yote, lakini kwenye kuandika andika mstari wa kwanza mpaka wa 41. Sawa sawa. Nisome Kutoka sura ya 32 Uangalie hii, inawezekana hujawahi kufikiri hiki kitu. Leo nataka nikufikirishe kitu pengine hujawahi kukifikiri. Sura ya 32 nimesema mstari wa ngapi? Wa 15 mpaka wa 28. Biblia inasema, basi Musa akageuka akashuka katika mlima na zile mbao mbili za mawe mikononi mwake, mbao zilizoandikwa pande zote mbili, upande huu na upande huu ziliandikwa. Na zile mbao zilikuwa kazi ya Mungu, nayo maandiko yalikuwa maandiko ya Mungu yaliyochorwa katika zile mbao. Na Yoshua aliposikia kelele za watu walipokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele ya vita maragoni. Akasema, hiyo si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vitani, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa, bali kelele za watu waimbao ndizo nazozisikia mimi. Hata alipoyakaribia marago, akainua ile ndama na ile michezo, hasira ya Bwana ikawaka, akazitupa zile mbao mikononi mwake, akazivunja chini ya mlima. Akatwaa ile ndama walioifanya, akaichoma moto, akaisaga hata ikawa vumbi, akanyunyiza juu ya maji, akawanywesha wana wa Israeli. Musa akamwambia Haruni, watu hawa wamekufanyani hata ukaleta dhambi hii kuu juu yao?
Haruni akasema, hasira ya Bwana na isiwake, wewe nawe wewe unawajua watu hawa ya kuwa wamejielekeza kwa mabaya, maana waliniambia katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, kwa maana mtu huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri hatujui yaliyompata. Nikamwambia watu, mtu yeyote aliye na dhahabu na aivunje. Basi wakanipa, nami nikaitupa ndani ya moto, akatoka ndama huyu. Basi Musa alipoona ya kuwa watu hao wameasi, maana Haruni amewaacha waasi ili wawe dhihaka kati ya adui zao, ndipo Musa akasimama katika mlango wa marago akasema, mtu awaye yote aliye upande wa Bwana na aje kwangu. Wana wa Lawi wote wakamkusanyikia. Akawaambia, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, kila mtu na ajifunge upanga pajani mwake, akapite huko na huko kutoka mlango hata mlango kati ya marago, mkamchinje kila mtu na ndugu yake, na kila mtu na mwenziwe, na kila mtu jirani yake. Na hao wana wa Lawi wakafanya kama vile alivyosema Musa, wakaanguka siku ile kama watu wangapi? Njoo twende Matendo ya Mitume sura ya pili. Matendo ya Mitume sura ya pili. Wewe utaandika mstari wa kwanza mpaka wa 41, mimi nitasoma mstari ya kwanza minne. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste, walikuwako wote mahali pamoja. Kukaja ghafla kutoka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo wa nguvu ukienda kasi, ukajaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto, uliwakalia kila mmoja wao. Wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka. Niruke niende mstari ile ya mwishoni kabisa, mstari wa 37 mpaka 41. Waliposikia haya wakachoma mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea lile neno wakabatizwa. Siku ile wakaongezeka watu wapata 1,000. Unaona kule wakafa 1,000 wakati torati imekuja. Ndicho amesema Wakorinto kwamba kulikuwa na huduma ya andiko. Wakorinto sura ya 3 ile tuliosoma, nimesoma vipande vichache, lakini ukiendelea kuisoma utakuta hayo. Huduma ya andiko, alafu kuna huduma ya Roho. Haleluya. Ndilo katika hilo limepatikana lile neno andiko huua roho. Si kwamba andiko alikutoka kwa Mungu, lakini anazungumza likitumiwa bila roho wa Mungu. Sawa? Huua. Maandiko yameua wengi. Haleluya. Kwa maandiko watu wamehukumiana mahali walipotakiwa na kuonyana na kuongozana kwa upendo. Kwa maandiko watu wamekataana na kubaguana, kama Farisayo na mtoza ushuru wameona wenye dhambi wafai. Lakini kwa roho wangerejeshana, kwa roho wangetiana nguvu. Kwa maandiko wamehukumiana. Tunakwenda pamoja. Kwa maandiko watu wametengana, lakini kwa roho wangekuwa wamoja. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya, haleluya. Sasa sikiliza. Musa ametoka mlimani na torati ile, maandiko yale kwenye vibao, kakuta watu wamefanya vitu vya ajabu, wanataka kurudi Misri, wameshatengeneza ndama. Musa akakasirika, akachukua yale mavibao katupa chini, kavunja. Kaja hapa kasema, mmefanya nini? Kawakemea pale, kachukua ile ndama kalisagasaga, akawanywesha wale watu. Kwa wengine wetu tuliosoma chemistry tunafahamu dhahabu ile ilikuwa ya dhahabu ile. Dhahabu iko katika miongoni mwa mata tunazoita heavy metals.
Na heavy metals ni sumu kwenye miili ya watu. Haleluya. Kwa lugha nyingine, kuwanywesha yale maji yenye dhahabu iliyosagwa, kimsingi aliwaua. Kwa sababu si tu kwamba ni kwamba tu hawakufa ile siku, lakini walikufa polepole kwa sababu ile ni sumu. Ndio maana mahali penye migodi wanalinda sana maji yanayotoka kwenye mgodi yasigusane na vyanzo vya maji wanavyotumia wanadamu. Mzee Mtu anafahamu. Kwa sababu ya hatari yake. Mercury ni heavy metal. Dhahabu yenyewe ni heavy metal. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale wanywesha dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sumu ya kufa polepole. Na hakuishia hapo. Akasema kila mtu anayejisikia anaweza kutaka kumrudia Bwana, awe upande wa Bwana, aje hapa. Walipokuja watu wa Lawi, akamwambia kila mtu upanga, piteni kila mahali, chinja mnayemkuta. Siku ile wakauawa watu elfu ngapi? 3,000. Na Mungu akaifidia kwa Roho Mtakatifu. Siku ya Pentekosti aliposhuka Roho wa Bwana, yalihubiriwa maandiko kama yale yale. Petro alinukuu maandiko ya Agano la Kale lile lile, akahubiria Torati ya Musa ile ile, na manabii wenzake kina Yoeli akahubiria hayo hayo, kwa hayo hayo ambayo 3,000 walikufa miaka kadhaa iliyopita, kwa hayo hayo 3,000 waliokoka. Tofauti ilikuwa nini? Roho Mtakatifu, neno lililovuviwa, neno lenye pumzi ya Mungu. Haleluya. Walikufa 3,000 kwa Roho, waliokoka 3,000. Tadi ile ile. Siku ya Torati kushuka walikufa 3,000. Siku